Yesu asifiwe. Hamjambo. Nami si jambo. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa John Njoroge Wangai na Kristo ni Bwana. Tuweze kuchukua nafasi hii tena, pengine naona kama kuna nyuso moja ama mbili ngeni, kualika ili ya kwamba ukaweza kutusalimia. Kwa hivyo kama uko pale, wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza kuja kanisa, ama pengine kwa muda mrefu hujakuwa hapa kanisani, patie nafasi uweze kusalimia kanisa, hata kama pengine ni kuwave, kana uje hapa mbele, ikiwezekana itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo kama uko pale nyuma, naona pengine kuna ndugu yetu pale, naona kama ni mgeni kwangu, sijui kama ni mimi. Karibu.
Napenda sana kushukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ameniwezesha mpaka nikaweza kufika siku ya leo. Bwana asifiwe. Majina ni mimi Henry Kiprono Rotich, nampenda Yesu. Mimi niko hapa, naishi hapa juu. Mimi ni mgeni kweli kwa hii kanisa. Mimi ni mshiriki wa AIC, lakini nimependa siku ya leo kushirika na ninyi na tutaendelea katika jina la Yesu. Asante na neema yake Mwenyezi Mungu akae nanyi kila wakati.
Asante sana ndugu Kiprotich. Tupate mmoja kumkaribisha kwa wazee. Ni vizuri ya kwamba akaweza kukaribishwa rasmi. Pengine baadaye tutaweza kupakutana. Karibu sana, tunapenda wageni. Bwana Yesu asifiwe tena. Tungetaka tuingie katika neno la siku ya leo ambayo tayari tumeshasomewa. Na kwanza ni kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu huku tukirejelea kitabu cha Kutoka 20. Tunapoanzia pale kitabu cha Kutoka 20, kwa wengi ambao wanajua hiki ndicho kitabu ambacho kinanakili vizuri zile amri zake Mwenyezi Mungu, amri 10. Na pengine neno ambalo ningetaka pengine kulizungumzia ni pale ambapo tunapotazama mstari wa 18 Kutoka ni Exodus chapter 20 verse 18. Tulisoma kwa Kiswahili. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Mungu akawaambia watu, Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwepo.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangazia ama tuangazia jinsi ambavyo amri zake Mungu, amri 10 zilivyoletwa. Zililetwa kwa njia moja ambayo ilikuwa ni ya kutisha, njia ambayo wana wa Israeli wote waliogopa. Wakasema, kama ni hivi, wacha sisi tukae mbali naye Musa, uongee na Mungu, sababu sisi hatutaki kumkaribia Mungu. Amri zake Mwenyezi Mungu kama zilivyonakiliwa kwenye hiki kitabu, unapoangalia pale chapter 20 from verse 4, inaziorodhesha zote zile amri zake Mwenyezi Mungu 10. Lakini neno ambalo ningetaka pengine kuangalia pale ni jinsi ambavyo zililetwa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kuogofya, kila mmoja akahofia, nao Waisraeli wakamwogopa Mungu na wakakaa mbali. Naye Mungu akasema, nimefanya hivyo ili ya kwamba nyinyi pia mkaweza kuogopa, ili ya kwamba msiweze kutenda dhambi. The commandments presented in a way that was threatening to the people, and in a way that the people feared, wakaogopa na wakakaa mbali. They did not want to be near to God. Lengo lilikuwa ya kwamba wasifanye dhambi. Lakini tunapotazama tunaona ya kwamba baadaye, hata ingawa hizi amri zililetwa kwa hiyo njia, wote ilifika pahali ambapo wenyewe walitenda dhambi. Amri za ambazo ziko pale, na pengine kutazama za kwanza na za pili, tunaona ya kwamba walipofika pale, ama Musa alipofika mara ya kwanza na kutembea kutoka kwa mlima na kufika pale ambapo watu walikuwa, inaonekana ya kwamba hawa watu tayari walikuwa wamevunja amri ya kwanza na ya pili. Na ndiposa tunamtazama Musa kama ambaye alikasirika sana, na katika ghadhabu yake akaangusha yale mawe mawili ambapo zile amri zilikuwa zimenakiliwa. So he looked and he was disappointed. Nimetoka katika uwepo wa Mungu, nimekuja kwa hawa watu, na tayari nikisoma ya kwanza ambapo kwa pengine kwa summary inasema worship only God. Exodus 20 verse 3. Worship, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tayari wamejikusanya, wametoa dhahabu ambazo walitoka nazo Misri, na pengine wamezichemsha na kuunda muundo wa ndama na kuanza kuabudu. Wakasema pengine huyu Musa amekawia sana, nawezekana pia amekufia pale mlimani. Sisi tujiundie Mungu ambao twamuona na si huyu ambaye tunaambiwa. Amri ya pili, usifanyie sanamu na kuchonga wala ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini na chini ya dunia. Make no idols. Do not worship or make idols which are false representations of God. Miungu ambayo haiwezi kuona, haiwezi kutembea, haiwezi kusikia. Hizo ndizo amri ambazo ziletwa za kwanza na ya pili. Musa amefika pale na amekuta tayari wamevunja ya kwanza na ya pili.
Naye pengine I don't know whether to call it anger ama ni holy anger. Nasema ni ghadhabu pengine ambayo inatokana na kiungu. Naye amekasirika na yale mawe mawili ameangusha, naye tayari ameingia wapi? Kwenye dhambi. So it comes to the point where tunaangalia tunaona ya kwamba yawezekana pengine kwa unyonge na udhaifu wetu binadamu kuzitimiza zile amri inakuwa ya kwamba pengine ni ngumu. Bila msaada wake Mwenyezi Mungu inakuwa ni ngumu. Watu ambao sio kama sisi ambao tunasoma hizi amri zake Mwenyezi Mungu, ni watu ambao hizi amri walipewa direct kutoka kwa Mungu, moja tu kwa moja, na kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Kwa maana hiyo ndiyo kitu ambayo imenakiliwa. Verse 22, kwa Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Kwa hivyo hata ingawa kulikuwa na mengi ya kushtua, tunasoma ya kwamba wote waliona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. That is how the commandments were presented. And despite the commandments being presented as such, still ambao walisikia wakaanguka kwenye dhambi. It shows how weak human nature is. Inaonyesha kwamba sisi wenyewe ni wadhaifu ikija ni kufuata amri ama kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. And it's because of our bodies, miili yetu ambayo pengine kwa kile ambacho tuko iko ndani yetu, sio roho wa Mungu wa kutii, bali ni miili yetu ambayo kwa udhaifu wake imeumbwa kwa njia ambayo inakanganyana ama it goes against the spirit, for we are a body. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata pengine sisi ambao ni wazazi, waweza kuwa pale uko na mtoto, unamkanya, unamwambia kila kitu, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi, na yote baada ya muda anafanya nini? Anasahau. Unakasirika na baadaye unamkaribisha pale nyumbani, unasema nilisema hivi, nilisema hivi. Ndiposa mama yangu na pengine baadhi ya wazazi wetu walikuwa ni sheria yao, pengine ilikuwa ni opposite. Na huyo mtoto nimesema umweke kwa moto achomeke, na hiyo kidheri nimesema hata isiwekwe maji, hata isiwekwe moto, mtakuja kukula mama yenu. Hiyo ndio ilikuwa ni sheria za kina mama yetu. Na hata baada ya kuchapwa viboko mara nyingi, baadaye unakuta pia umefanya nini? Umefanya yale. Hii yote msifanye, ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini wakati naoma mama ndiye anakuja pale, ndio nakimbia kufanya nini? Kuangalia kama kidheri bado iko. Saa hizo ndio nashtuka ya kwamba ile kidheri ambayo alikuwa ameniambia hata nisiweke moto, kwa kweli si kuweka moto. Ile kidheri aliniambia hata usiweke maji, ndio nashtukia hata haina nini? Haina maji. Sheria. And in that way, since we are good in forgetting, tuko wazuri sana kwa kusahau mambo, ndiposa Mungu anaangalia na kusema ya kwamba baadaye nitabadilisha haya yote. Haitakuwa ya kwamba ni sheria ambayo imeandikwa kwenye kitabu, haitakuwa ni sheria ambayo imeandikwa kwenye mawe, bali nitaiweka sheria yangu ndani yetu sisi, na and that one will form the basis of the New Testament. Kwa sababu sema kwamba ati baadaye nitakuwa na agano jipya na watu wangu, nazo sheria ambazo nitakuwa nazo nitaziweka ndani ya mioyo yao, lakini sio kwa kitabu ambacho wataweza
Kuwa wanakisoma. Nitaka turejelee hayo maandiko ya kwamba tukajua ni vipi haya mambo yako. Zaburi 119, nitaka tusome pale. Psalms 119. Kutoka verse 8 kuendelea. Inasema hivi: I'll keep thy statutes, O forsake me not at all. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Verse 9, wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto according to thy word. Kwa Kiswahili, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. With my whole heart have I sought thee, O let me not wander from thy commandments. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Thy word have I hid in thy heart, that I might not sin against thee. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo Mwenyezi Mungu anapozungumzia kitabu cha Yeremia. Tarudi kitabu cha Yeremia 31. Tasoma kutoka 31. Behold, the days come, says the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Kiswahili, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Agano jipya. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by hand to bring them out of the land of Egypt, which my covenant they break, although I was an husband unto them, says the Lord. Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walivunja, ingawa niliwakuwa mume kwao, asema Bwana. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their inward parts, and write them in their hearts, and will be their God, and they shall be my people. Kwa Kiswahili, bali agano hilo ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 34, tasome kwa Kiswahili peke yake. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao Wala dhambi yao sitaikumbuka. Hii ndio the New Testament ambayo tunaongea kuhusu, ya kwamba Mungu mwenyewe atafanya agano nasi, naye itakuwa ni agano jipya, na mojawapo ya agano ambalo itakuwa mambo ambayo itakuwa kwenye hili agano ni ya kwamba ataweka neno lake ndani yetu, na ndani ya mioyo yetu ataweka sheria zake. That the covenant, that the testament that was put on two tablets is now written in our hearts. Bwana Yesu asifiwe. That the commandments are no longer what we are talking about, the Ten Commandments written on two stone tablets, but they are the commandments of God written in our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila mmoja wetu siku ya leo kupitia kwa nguvu zake Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo alituambia kwamba yeye mwenyewe ataenda, na atakapoenda hatatuacha kama watoto yatima, bali atatuachia Roho Mtakatifu ambaye atatufunza na atatukumbusha yale ambayo Mungu mwenyewe ama Yesu mwenyewe alifunza hata akiwa hapa duniani. Since the Holy Spirit helps us to understand the Word of God, the Holy Spirit helps us to read the Word, to understand the Word of God, and to place it in our hearts. Roho Mtakatifu hutusaidia sana kwa kuelewa neno la Mwenyezi Mungu, kufafanua neno lake Mwenyezi Mungu, na zaidi ya hapo kukumbuka. Praise be to God. Ya kwamba sisi si kama wana wa Israeli ambao kwa pengine kitabu ama jiwe kubwa waliandikiwa zile amri zake Mwenyezi Mungu 10. And definitely we can see today ya kwamba neno ambalo wasomea wa siku ya leo sisi huja tu kukumbushana. Ukiwa kule nje, hata bila Biblia, waweza ukasikiza mtu anaongea na mtu anahubiri na unakasema ya kwamba hilo si neno lake Mwenyezi Mungu. Praise be to Jesus. Why? Because the word of God has been placed in our hearts, limewekwa ndani yetu. Unaweza kusikiza, unaweza kuongea na ukajua ya kwamba unaongea kilicho kamili. Bwana asifiwe. We only look for the word of God wakati tunataka kufanya nini? Kuthibitisha yale ambayo tunaamini, kuthibitisha yale ambayo tunajua ni ukweli, ili ya kwamba siku ya leo tunapofanya mambo ambayo ni kinyume chake Mwenyezi Mungu, wajua. Wengi tunasema kwamba ni dhamiri, is a conscience. But today I want to look at it as not conscious, but it is the Spirit of God, the Holy Spirit of God who is in us, speaking through our mind to remind us that is not the teaching of God. That is not what Jesus intends that we do. Hivyo sivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Sawa sawa. Na hata pengine mtu akikuuliza, na je, kwa nini unasema hivyo? Mimi najua ya kwamba hiyo sio nini? Hiyo si neno lake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi. Unapotazama dada ama ndugu, na pengine kuna pahali ambapo mwazungumza, hata ingawa huwezi kurejelea kitabu hiki na kusema imeandikwa pahali fulani, the Holy Spirit of God speaks in you and directs you na kukuelekeza ya kwamba hicho ambacho unaenda kufanya si kizuri. Neno ambalo unaenda kusema si nini? Si nzuri. Kwa nini? Kwa sababu hili neno limewekwa nini ndani yako, na hiyo ndiyo nini? Amri yake Mwenyezi Mungu ambayo Ya kwamba tusiweze kutenda dhambi. So long before the coming of Jesus, hayo maandiko yakawa ya kwamba sisemi tusome kitabu sababu.
Tusome kitabu kwa sababu ni muhimu, tutakuja pale, lakini ni muhimu ya kwamba tukajua ya kwamba the Holy Spirit of God speaks in us, speaks with us, and speaks for us. It speaks for God in situations that we cannot be able to explain, in ways that we cannot be able to explain. Baadhi ya watu ambao the apostles ambao waliweza kufikishwa mbele ya mahakama na kuteswa sana, baadhi yao walikuwa wanajiuliza, je, na nikienda pale nitasema nini? Nao wanakuwa encouraged, wanawaambia just go face the king, but the Holy Spirit is going to give you what to say. Nenda tu mbele yake, hata kama hujajitayarisha, lakini utakapofika pale Roho Mtakatifu atakunenea yale ambayo utasema. Praise be to Jesus. That is the work of God working in us and working from us, so that as Christians we don't live a life of emptiness. Hatuishi maisha kana kwamba hatuna kitu ndani yetu. Na je, how does God put the word of God in us? Je, Mungu huweka neno lake ndani yetu kwa njia gani? Moja, tumesema ya kwamba ni kupitia Roho Mtakatifu ambaye hutuelekeza, ambaye anatupa the gifts of the Holy Spirit kwa sababu ya utendaji wa kazi yake. Na kwa sababu ya Roho Mtakatifu kudumu ndani yetu, tunaanza kuwa na matunda. Galatians chapter 5, the fruit of the Spirit, the fruit of the Spirit tunakuwa ndani yetu. Ukisoma the fruit of the Spirit, si mambo ambayo unaweza ku recite the 10 Commandments ukawa na the fruit of the Holy Spirit. It is impossible. But when the Holy Spirit works in us, then we produce the fruit of the Holy Spirit, okay, or the fruit of the Spirit, and with that we live a fruitful life in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo hupitia kwa Roho Mtakatifu hutujia na kuweza kulifafanua na kulielewa na kueleza zaidi, kuletwa naye Roho Mtakatifu. John 14:26, it talks about that work of the Holy Spirit. The same thing with Romans chapter 8 from verse 9 to 11. It's still emphasizing on this, that nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao. So the New Testament ni tofauti na Old Testament. Ili ya kwamba Old Testament ililetwa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kutisha sana. But now the New Testament is coming in a way ya kwamba tunaweza kufanya mambo bila shida yoyote. Tunakumbushwa kwamba when something is working in us, it is different from something that is working outside us. Hey, Bwana Yesu asifiwe. That when we have an egg, tukiwa na nini? Mayai, sivyo? Na hayo mayai yavunjwe by a pressure from outside, pressure working on an egg from outside, that egg dies. Bwana Yesu asifiwe. The commandments that were given was like now, they were supposed to
Put in some pressure so that we conform. And it's a pressure from outwards. But now the commandments that we have been given, ama sheria ambayo imewekwa ndani yetu, kutubadilisha kutoka ndani na tukawa kama yai ambalo hubadilika kutoka ndani na linavunjika, and from that egg it gives life. Hey, Wakristo sema amen. That is the difference that comes in when we compare a word that is pressing us from outside as compared to the word that brings a change from inside. Naona leo tuendelee kujifunza, sivyo? Bwana ni mwema. Bwana ni mwema kila wakati, sivyo? Tumesema nini? That this is the word of God that brings a change from inside. And it works from the outside. And as bring works from the outside, then it brings a change. Inaleta mabadiliko kama vile kifaranga huangua kutoka nini? Kutoka ndani. Inabadilika kutoka nini? Yai inakuwa nini? Kifaranga. Nayo ambayo ni sheria ambayo yaleta ama yatoka kutoka nje, inakusukuma ama msukumo wake inaleta, inakuja ndani kufanya nini? Kuvunja. Kuvunja. And that is the greatest thing about nasema kwamba hiding the word of God from the inside brings about transformation, regeneration. Regeneration. All the same, kuna watu ambao waliweza kubadilishwa kutoka nje na wakabadilika. Mmoja tunamuona Saulo akielekea wapi? Damaski. Sivyo? Akakutana naye Yesu akambadilisha. What was the experience? It was not a good experience. Bwana Yesu asifiwe. When God decides to use that as a method, then mili yetu inakwamba sisi wenyewe tunaumia. Ijapokuwa tutabadilika, but as Christians, let us pray that we don't have to pass through a pressure from outside. Just like Paul experienced, it was not a very good experience. It was not a very good experience. Nikasoma kuhusu mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa John Newton. John Newton alikuwa ni mzungu kama majina linavyosema, na alikuwa ni mmoja ambaye ni walikuwa nauza slaves. Hiyo slaves kwa Kiswahili ni nini? Sawa sawa. Alikuwa katika hiyo biashara, na mojawapo ya siku alikuwa anatembea anauza slaves, ananunua slaves kutoka West Africa, wanasafirisha all the way to the Caribbean, and some of them wanaenda upande wa Europe. Kwa wale ambao mnakumbuka hiyo historia, ilikuwa inaitwa transatlantic trade. Okay? Nao ikawa ya kwamba wakati alikuwa anafanya hivyo, alikuwa ni mmoja ambaye hakuwa anaheshimu neno la Mungu hata kidogo. Maisha yake hata alikuwa na wakejeli sana wa Kristo, hakuwa na shughuli nao. One of the days akafikia kwamba alikuwa na safiri katika ziwa Atlantic, na kukawa na dhoruba kubwa ambayo iliweza kuigonga ile meli yao. Kila mmoja akababaika, na inasemeka ya kwamba hii meli iligongwa kwa muda mrefu, na wakahofia ya kwamba itafika a point ya kwamba kila mmoja atangamia pale kwenye ziwa. Sorry, kwenye bahari, sio ziwa, kwenye bahari. And at that point, this man, John Newton, wakati amekosa matumaini kabisa, amepitia katika hali ngumu na anaona kwamba maisha yake yanafika mwisho, hapa lazima wakufe. That is when he said a prayer to God. Akaomba. Kama maisha yake hakuwa ameomba, akafanya nini?
Akaomba. John Newton, you can see him praying. Maombi, mtu ambaye hajaiomba lakini amepitia katika hali ngumu, na sasa anafanya nini? Anaomba. Na kwa kile ambacho anaamini ni nguvu zake Mwenyezi Mungu, kupitia maombi ambayo aliomba, dhoruba ikatulia, ule upepo ukatulia, mawimbi yakatulia, and they sailed safely. Wakafika. And that is the point of transformation for this man. And when he went back home, he never turned back. Akasema, Mungu umenifanyia mema, hakuwahi kurudi nyuma. Alipoenda akaishi maisha ya utauwa na kwake Mwenyezi Mungu, akawa ya kwamba hata akajiunga na kanisa, the Anglican Church, na baadaye akateuliwa kuwa mmoja wa wale ambao ni pastors katika ile kanisa. And he's credited with writing the song Amazing Grace. Huyu ni mtu ambaye aliuandika wimbo ambao ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. That he wrote that song, Amazing Grace, how sweet sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. The words of God, of the Holy Spirit, now working in this man to write a song that we still sing today. Amazing Grace. Amazing Grace. Letu ni kuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba akaweza kumtumia Roho Mtakatifu ili ya kwamba tukaweza kufanya hivyo, lakini tusiye watu ambao pengine tutaingia katika ule mfano wa John Newton ambaye kwa njia hiyo aliweza kumrejea kwake Mwenyezi Mungu. Nakumbushwa kwamba tunapoiangalia ndege, passenger aircraft ama plane, inapopaa juu lazima ikuwe na nani? Na the pilot. But it reaches a point ambapo inaweza kusafiri kwa muda on what we call autopilot. Autopilot, kwa wale ambao pengine wanaelewa, ni kwamba kuna settings ambazo pilot anaiweka na kwa muda inaweza kusafiri kilometers nyingi sana bila hilo pilot kuiguza, without the pilot interfering or changing anything, called autopilot. And at this point now, as Christians, how do we learn from this? That when God changes and has put some settings in ourselves, in our souls, then for some time we can cruise at a very high speed, depending on the settings that God has put in us. Na hiyo ndiyo sheria yake Mwenyezi Mungu, ya kwamba tunaweza kuweka settings yake Mwenyezi Mungu na akatupeleka kwa muda mrefu bila sisi kujali sana nini kinaendelea. Ameweka settings, thou shalt not steal. Ameweka settings, thou shalt not do this. Ameweka settings, thou shalt not murder. Settings nyingine, thou shalt not covet. When all these settings have been placed in our hearts, then a Christian cruises without any interference. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio settings ambazo tunasema may God help us to manage a day like today. We've been reminded. Mungu akaziweka sheria ndani yetu ili ya kwamba sisi tukaweza kuenenda kwa mienendo ambayo yamfurahisha, kwa mienendo ambayo ni kulingana na neno lake. But occasionally we have to come down as a plane for refueling. Lazima tukarudi chini, tukarudi kwake Mwenyezi Mungu, akaangalia kama settings zetu ziko sawa, ili ya kwamba tukarudi wapi? Tukaendelea na safari. Bwana Mungu awabariki na wazidi kuwapenda.
Na aweke katika hizo settings, na aweke sheria yake ndani yetu, sivyo? Ili ya kwamba tukazidi kufanya nini? Kumpendeza. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda, ametuondolea ile sheria ambayo ililetwa kwa njia ya kusumbua, kwa njia ya kushtua, ameileta sheria ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.